Ehe, hivyo hivyo.
Ndio hivyo baba, kwamba mimi si bado nipo juu. Afu kwamba mwanangu sikapoteza. Kapoteza pointi 3.
Ndio.
Haja kapoteza pointi 2. Afu mimi naingia. Juzi simuona mechi ya Kirafiki nimeshinda.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba bado namzuka yule ule yani.
Yaani tumeona ni mashabiki wengi sana mpaka waanze kupata ushindi na wanashangilia kama wewe, lakini wewe kabla ushindi unaanza kushangilia.
Baba, mimi ndo Abudi Kinega, Kinega Kinegani, jina lingine Sultani, mzee Vegetable, mzee wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Ah, mimi Yanga naipenda vibaya mno mwanangu.
Ndio.
Aniambiwa sometimes ni kama siku ya Yanga nipe kabisa chakula nile. Kama ukipitisha muda hiyo hapo. Chakula sili kutoka naikubali sana Yanga. Tangu kitambo kile vilikuwa inafungwa mpaka leo.
Hivi kwa mfano Yanga, hivi kwa mfano ikipoteza huwa unajisikiagaje Yanga ikifunga?
Mimi da mwanangu wenyewe mbona wanangu wanajua? Yaani wanangu wenyewe wanajua na kwa ni mnyonge vibaya mno.
Ndio.
Sababu chama yangu nalipenda vibaya mno, nani nikikosea na kwa mnyonge lakini najua poa fresh. Si mpira bwana ndio ulivyo. Mpira sababu kuna matokeo matatu. Kwa sababu kuna kushinda, kufungwa na kuna draw. Sababu nimefungwa poa, nitajipanga wakati mwingine nitafanya vizuri.
Sasa hivi unawachukuliaje watu ambao wanakuchukulia tofauti asubuhi asubuhi unashangilia hivi? Watu hawachukulii tofauti labda?
Hamna achukui tofauti sababu kama nishavaa kama hivi unajua kabisa da ndio Yanga, na wewe unakubali ndio Yanga huyo. Napita mpaka kwa Simba mimi.
Ndio.
Napitaga kwa matawi ya Simba na hapa hayo wanangu. Fresh unajua kabisa huu mpira. Mzee wa Yanga anapita ana furaha zake, mwache afurahi zake.
Ndio. Simba sasa hivi walianza kufungwa na Mbeya City, jana wamesuruhu. Unadhani Simba msimu huu watachukua chochote?
Ah wewe, msimu wetu sisi baba huu. Huu msimu wakati wetu huu. Ndio maana tunatamba mapema.
Ndio.
Ndio baba.
Na watu wanasema eti Yanga wanatoa hela sasa hivi ili wapate ushindi. Ni kweli?
Yaani kwa sababu tuna wachezaji, usajili mzuri mwanangu, utoe hela, utoe hela kwa sababu kuagea wachezaji wako ili waendelee kufanya vizuri. Usajili mkubwa kama ule afu uende kutoa hela ya nini?
Ah, wanatoa kwa TFF, yani wanawapa TFF ili wahujumu Simba, wanawapeleka katika viwanja vibovu.
Hayo baba maneno, hayo maneno kwenye kanga yapo. Wewe si unaona kipindi gani sisi kwa vipi? Yaani unacheza kokote tu, wewe unaona kokote hapo fresh.
Niangalia kamera, angalia kamera.
Uwanja mkubwa, uwanja mbovu, uwanja mzima na mali safi.
Mchezaji gani wa Yanga unadhani msimu huu ni noma sana, amekukosha sana?
Mwanangu, bwana striker langu hilo. Fiston Mayele Kalala.
Twende.
Ndio huyo mzee baba.
Eh bana, huyo ni Fiston Mayele.
Fiston Kalala Mayele.
Unadhani katika ligi ya NBC sasa hivi msimu huu kuna mchezaji kama Fiston Mayele?
Amna baba, sijaona.
Hakuna kama Mayele.
Sijaona kabisa ndugu yangu. Sijaona mwanangu ile jembe.
Kwa hiyo Simba wajipange.
Ah, jipange tena.
Hebu shangilia tena Mayele, Mayele.
Mayele. Aya.
Eh bana, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba sasa hivi? Kwa sababu nadhani hata katika washikaji hao kuna shabiki wa Simba mmoja hapa.
Yupo wapo wote wa Simba. Baba na wakela na hapa wenyewe piga vuvuzela nazidi kuwakera mwanangu.
Wote Simba. Hebu wakele, wapulizie kwanza, wapulizie.
Kama hivyo mwanangu, kama hivyo baba.
Eh bana.